Kati ya mambo ambayo aliweza kuyataja leo, basi wacha tuanze kuangalia kuhusiana na hotuba yake. Imeangazia demokrasia. Anasema ataimarisha demokrasia nchini Tanzania. Kabla ya kuja kwenu, pengine tuweze kupata walau kidogo tu ya kile alichokizungumza Rais Magufuli.
Hali kadhalika kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia, kulinda uhuru na haki ya wananchi na vyombo vya habari. Hata hivyo, ningependa kukumbusha kuwa lengo la demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo. Na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu. Najua nimeeleweka vizuri. Mheshimiwa Spika.
Rais Magufuli anazungumzia kuhusiana na demokrasia na amesema anadhani watu wamemwelewa vizuri. Sijui Saidi Msongo amemwelewa vipi na anamaanisha nini akisema demokrasia ni maendeleo na si vurugu?
Kiukweli demokrasia ni uhuru wa watu kufanya mambo yao, lakini chini ya misingi ama kuzingatia sheria zilizopo. Kwa mantiki hiyo, alichokimaanisha Mheshimiwa Rais ni kwamba watu watapaswa kutimiza wajibu wao, kwa maana kutimiza wajibu ni kufuata na kutekeleza sheria na taratibu zilizopo, ili kwamba zile haki zingine ambazo wanazihitaji basi waweze kuzipata, lakini chini ya utaratibu wa kisheria ambao tayari umeshakubaliwa na umewekwa. Kwa hiyo msisitizo wa rais katika eneo hilo ni kwamba lazima watu watimize wajibu wao ili sasa waweze kupata haki ya kuweza kutekeleza masuala mbalimbali yanayohusiana na demokrasia. Kwa hiyo hili ndilo ambalo nimelielewa kwamba kuna msisitizo katika watu kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria na taratibu zilizopo.
Naam, shukran kwa Saidi Msonga. Na tukiachana na masuala ya demokrasia, hotuba ya Rais Magufuli leo pia iliweza kugusa sekta nyeti ya afya, ikielezea mafanikio ya sekta hiyo kwenye kipindi cha miaka 5 iliyopita, ikiwemo miundombinu na pia kusisitiza pia kwamba miaka 5 inayokuja sasa kila Mtanzania atakuwa na bima ya afya. Sasa hapa Beatrice, ni rahisi hili kutekelezeka kiasi gani? Tunajua kumekuwa kuna changamoto nyingi, lakini kila Mtanzania kuweza kupata bima ya afya.
Asante. Swala la kupata bima ya afya kwa kila Mtanzania ni swala ambalo ni rahisi kabisa kutekelezeka ikiwa kama serikali na viongozi wenyewe wa wizara hiyo husika ya afya watakuwa na dhamira na utashi wa kusimamia na kulitekeleza hili. Sio swala geni, ni swala ambalo lilopo, lakini sio watu wote kwa sasa wana bima za afya. Lakini tukisema sasa inakuja sasa ni lazima kwa kila Mtanzania kupata, ni lazima itengenezwe sera, mipango, lakini pia kuwa na mikakati madhubuti ambayo italenga kusababisha jambo hili litekelezeke. Kwa mfano kama tulivyokuwa tunaona kitu chochote ili kiweze kutekelezeka, lazima kwanza wananchi waelewe faida, umuhimu na madhara ya kutokuwa na bima ya afya. Lakini swala la kuwa na bima la afya ili liweze pia kutekelezeka, lazima kuwe kuna mfumo ambao ni rahisi kiasi kwamba kila Mtanzania mpaka yule Mtanzania mwenye kipato cha chini kabisa ataweza kumudu gharama hizo na kuweza kuipata hii bima ya afya. Lakini kingine cha muhimu kabisa, swala la kuwa na bima ya afya ni kitu kimoja, lakini swala la muhimu katika hili ni huduma itakayotolewa kwenye hizi bima za afya. Kwa mfano upatikanaji wa madawa, madaktari, lakini pia vipimo. Vitu hivi vikiwa vinapatikana kwa urahisi vitachochea watu wengi kuhamasika na kuweza kukata hii bima ya afya.
Naam, asante Beatrice. Na kabla hatujarudi kwake Saidi Msonga, pamoja na maelezo ambayo ameyatoa Beatrice hapa, mwenzangu Yusuf Mazimu aliweza kuzungumza na Daktari David Mwenesano. Huyu ni mkurugenzi wa huduma tiba wa shirika la bima la taifa Tanzania, na mtazamo wa serikali ya Magufuli ni kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Wao ndo wataalamu wa masuala ya bima ya afya kwa ujumla. Hili litawezekana vipi kwa uzoefu wake?
Kwanza, ugonjwa haupigi hodi au kuambia bwana siku fulani mimi ugonjwa nakuja. Kwa hiyo unatokea tu wakati wowote. Kwa hiyo sasa ni muhimu kwa kila Mtanzania akawa na bima yake, ili kwanza awe na uhakika wa matibabu. Ukiumwa mahali kokote unaweza ukapata matibabu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza ukichukulia kama mfuko wa taifa bima afya NHIF, tumesajili vituo kati ya 8,900 na ngapi mpaka 9,000. Sasa vituo vya 9,000 hivi unavyozungumzia, karibia vituo 6,000 viko kwenye level za vijiji, zahanati pamoja na vituo vya afya, vyote viko. Kwa kokote utakapokuwa utakuwa na uhakika wa kupata.
Matibabu kama ukiwa na ile kadi ya bima ya afya, hata kama hauna fedha. Hilo la kwanza. La pili, hii mifumo ya bima ya afya ni kwamba tunachangia kwenye kapo fulani ambalo mmoja wa mwenzetu akiumwa tunamtibu.
Dokta, sasa Watanzania wanatofautiana kwenye kipato kwa maana ya uchumi. Itakuwa rahisi kiasi gani kwamba wa kipato cha chini, cha juu wote wakawa na usawa kwa kuchangia? Uwezo huo upo kweli?
Kuna design mbalimbali ambazo inaweza ikafanyika, taratibu zipo na hili si jambo geni, lipo serikalini linaendelea kuzungumziwa. Kuna wale ambao wanaweza kulipa, alafu pia serikali ina namna yake ambayo inaweza ikafanya kusaidia wananchi pia waweze kupata bima ya afya. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kisera ambalo linazungumzika na linawezekanika kabisa.
Nam ni David Mwenesano, huyo mkurugenzi wa huduma tiba wa shirika la bima la taifa nchini Tanzania. Lakini tukiachana na hili la bima ya afya kwa kila Mtanzania, Rais Magufuli pia amegusia suala la tiba asili kwamba anataka katika miaka yake 5 ijayo Tanzania itoe tiba za asili kama ilivyo tiba nyingine za kisayansi zilizopo sasa, na wageni kutoka nchi za nje ama nje ya Tanzania waweze kupata huduma hiyo. Kabla ya kupata pengine mtazamo na maoni ya wachambuzi wangu hapa, labda tuweze kusikiliza kile alichokizungumza Rais Magufuli.
Wakati wa ugonjwa wa korona, mbali na kumtanguliza mbele Mwenyezi Mungu, tiba za asili au tiba mbadala nazo zimesaidia sana. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tumekusudia kuimarisha kitengo cha utafiti wa tiba mbadala. Sisi Watanzania hatupaswi kamwe kudharau dawa zetu za asili ama tiba mbadala. Na kwa sababu hiyo matibabu na maduka rasmi ya dawa asili yataruhusiwa. Tunataka huduma zote za afya zipatikane hapa hapa nchini. Akitaka matibabu ya dawa mbadala au za asili atibiwe hapa hapa, akitaka za hospitali atibiwe hapa hapa, ili watu waje watibiwe.
Naam, ni Rais Magufuli huyo. Saidi Msonga, tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, lakini pia katika ulimwengu ambao umekuwa ukiamini zaidi usayansi. Tuliona hata wakati wa Madagascar wakileta dawa asili ambao walisema ingeweza kutibu virusi vya korona, haikuungwa mkono kwa kiasi hicho. Kwa ile alilozungumza Rais Magufuli, kwa uzoefu wako, unadhani kinaweza kikafanyika kitu hapa na kukawa ni mfano kwa mataifa mengine ya Afrika na hata ulimwenguni?
Bila shaka amezungumza vizuri, kwa sababu moja ya kitu ambacho amekiwekea msisitizo katika eneo hilo ni kwamba ni kuboresha tafiti za kuweza kwanza kubaini dawa gani za asili na zinaweza zikatibu magonjwa gani, kwa sababu wakati analisema hili Mheshimiwa Rais, tayari unaweza ukaona kwamba kwa mfano hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili inacho kitengo maalumu cha tiba mbadala ambacho kinaendesha tafiti na kimeanza kutengeneza baadhi ya aina ya dawa, japo kwa sasa bado ni chache, lakini kwa namna ambavyo tafiti zitakuwa zikiendelea kufanyika na kama milango itafunguliwa, kwa sababu kulikuwa kuna dhana ndani ya jamii kwamba tiba asili ni tiba ambazo hazikubaliki na ni tiba ambazo hazipati nafasi katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Lakini kwa namna ambavyo dunia imekuwa ikibadilika, ukiangalia hata Shirika la Afya Ulimwenguni lenyewe linazo sera zake kuhusiana na masuala ya conventional medicine, kwa maana ndo hiyo hiyo ya tiba mbadala, na wana mwongozo ambao wametoa, ingawa kuna utaratibu ambao ni lazima ufuatwe, ikiwemo kufanyika kwa tafiti za kina kuhusiana na baadhi ya dawa ambazo ni za asili na namna gani zinazoweza kufanya matumizi. Kwa hichi ndio kitu ambacho hata hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili tayari imeanza kukifanyia kazi, japo kwa hatua za awali kwa uchache, lakini tunaamini kama rais atakuwa amefungua mlango, kwa maana ya kwamba serikali itakuwa sasa imeamua kwamba iwekeze zaidi katika tafiti za tiba mbadala, ni wazi kabisa matokeo ya tafiti hizo ndiyo ambayo yatakayosaidia sasa, kwa sababu wako Watanzania wengi ambao wengine pengine kutokana na umri na utamaduni wanafahamu baadhi ya dawa, lakini shida inakuwa ni kwamba hakuna utaratibu maalum kwamba labda pengine ni kiasi gani cha dawa fulani ya asili kinatakiwa kitumike kwa ajili ya ugonjwa gani.